Wengi wetu tunaifahamu filamu ya Black Panther iliyoweza kutoka mnamo mwaka wa 2016 katika kikosi cha Wakanda, starring ambaye ilifahamika kwa jina la Chadwick Boseman alikuwa na mlinzi wake wa kike ambaye katika filamu hiyo anafahamika kwa jina la Okoye. Na hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mwigizaji huyu wa kike Bodyguard aliyekuwa katika filamu ya Black Panther. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Okoye jina lake kamili anaitwa Danai Jekesai Gurira. Alizaliwa mnamo Februari 14 mwaka wa 1978. Hivi sasa ana umri wa miaka 45. Kwa hivyo unavyomuona hapo, umri umekwenda kweli kweli. Aliweza kuzaliwa pale Grinnell, Iowa nchini Marekani, lakini uraia wake ni Zimbabwe, yani ni raia kutoka pale nchini Zimbabwe, kwa sababu wazazi wake, hapa anazungumzia baba na mama yake, walikuwa ni waadhiri wa vyuo vikuu pale nchini Zimbabwe. Waliweza kuondoka pale nchini Zimbabwe na kuhamia pale nchini Marekani kabla ya kuzaliwa kwake. Katika familia yao, Danai ama Okoye ni mtoto wa mwisho, huku akiwa na dada wawili, kaka mmoja, na yeye ndiye akiwa mtoto wa nne, akifunga orodha ya watoto pale nyumbani kwao. Hivyo Danai ama Okoye baada ya kuweza kuzaliwa pale nchini Marekani na kuweza kufikisha umri wa miaka 5, basi familia yao iliweza kurejea nchini kwao Zimbabwe, ambapo ni baada ya Robert Mugabe kutoka madarakani mwaka wa 1979 ndipo familia ya Danai iliweza kurejea nchini kwao Zimbabwe kuendelea na maisha yao ya kawaida, yeye pamoja na wazazi wake. Walipoweza kurudi nchini kwao Zimbabwe, basi Danai aliweza kupelekwa shule na alisoma shule ya upili inayofahamika kwa jina la Dominican Convent pale nchini Zimbabwe, ambapo baada ya kuweza kufanya vyema na kufaulu vizuri kweli kweli, basi wazazi wake, kwa sababu alikuwa ni malekchala, wakaamua kumrudisha nchini Marekani aende akasome huko mambo ya sanaa, kwa sababu ndio kitu ambacho anakipenda. Hivyo hiyo ndio ikawa safari ya Danai ama Okoye kuweza kurejea nchini Marekani, ambapo mpaka hivi sasa anaishi nchini Marekani, na shahada yake ya sanaa aliweza kuipata katika chuo ambacho kinafahamika kwa jina la Tisch School pale New York nchini Marekani, ambapo baada ya kuweza kumaliza chuo alikuwa ni mwigizaji bora kweli kweli. Ni mwigizaji ambaye watu wengi walimpenda, lakini sanaa rasmi kabisa alianza mnamo mwaka wa 2004 kutokana na filamu mbalimbali ambazo alizicheza Danai. Watu wengi walimpenda mpaka director wa filamu ya Black Panther pamoja na Chadwick Boseman walimfuatilia katika movie zake mbalimbali, wakaamini ya kwamba anafaa kucheza katika filamu yao ya Black Panther ya mwaka wa 2016 iliweza kutoka. Hivyo kampa skripti, wakamuelezea kila kitu ambavyo inatakiwa iwe, na yeye alitakiwa kuweza kunyoa, atoe mambo ya urembo kama ambavyo namtazama hapo. Ni mrembo kweli kweli, lakini aliweza kunyoa kipara kwa ajili ya kuendana na kazi. Huyu ni miongoni mwa mwigizaji kutoka nchini Zimbabwe ambaye amefanikiwa vikubwa kweli kweli, kitu ambacho siku zote mtu hawezi kusahau kwao, kwa sababu Danai ama Okoye mnamo mwaka wa 2011 alikuwa tayari ameshakwisha kufungua shirika la Almas Art ambalo linahusisha mambo ya sanaa na kuelimisha watu kuhusiana na sanaa na kuwafundisha ni jinsi gani ya kuweza kuithamini sanaa pale nchini Zimbabwe. Alifungua shirika hilo ambalo lina watu wengi kweli kweli, ikiwa ni mchango mkubwa ambao anaonyesha katika watu ambao wanapenda sanaa pale nchini Zimbabwe. Kwa sasa anaishi pale Los Angeles nchini Marekani na ni miongoni mwa waigizaji ambao wanaongea lugha zaidi ya tatu, kwa maana kwamba anaongea Kifaransa ama Frenchi, Shona, Xhosa pamoja na Kiingereza. Huyo ndiyo Danai Okoye ama Bodyguard ambaye alikuwepo katika filamu ya The Black Panther, na pengine unaweza ukamuona katika Black Panther 2 kwa sababu ni mtu muhimu kweli kweli katika filamu hiyo. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwile Musa.